Ila kuingia bure sio kwamba ndio kunasababisha timu kufungwa.
No, hapana.
Yaani hilo tulizingatie.
Ya, lakini mimi nadhani hata kama mashabiki wakiingia bure.
Unajua kuna kitu
Yaani lazima kutakuwa kuna namba kubwa ya watu.
yani Deo, hoja ni kwamba sawa, kwa sababu ni mechi ambayo wanahitaji kwa ukubwa, si ndio?
Basi mashabiki wao wa kutosha,
Basi ukiweka kiingilio, kuna baadhi ya watu watashindwa ku afford na kuingia, si ndio?
watashindwa kuingia.
Kwa hiyo wao sasa wanataka mechi
Yeah, kabisa.
Hivyo wewe no, yani kwa mfano wewe Maila, wewe unaipenda labda tuseme Njiro FC ndio timu yako, si ndio hivyo?
iwe bure ili watu wengi wajae kiwanjani, kitu ambacho eh, eh,
Inacheza na unahakika kabisa bwana, leo hii ni mechi muhimu.
eh.
Utashindwa kutoa 5,000 au 10,000.
Sio kwa Tanzania. Hii Tanzania hii.
Huwezi no, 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 no.
Hii ni bongo brother.
Shida ni kwamba ngoja nikwambie, mashabiki wa Yanga wanapenda sana kudekezwa.
Unajua mi naona mashabiki wa Yanga wamezoea vitu vya bure, sawa?
Yani ndio hivyo.
Yaani mbona
Na mimi sitakuja kushangaa uongozi ukasema watu waingie bure.
Sawa.
Sitakuja kushangaa.
unajua kuna kitu kina,
Kwa nini mnasema mashabiki wa Yanga wanapenda vitu vya bure?
Ndio hivyo.
kwa sababu ni ukweli, si ndio?
Wewe
Yaani kuna vitu vinanishangaza mimi of course. Unajua mashabiki wa Yanga ni kama wamezoea vitu vya bure, si ndio? Lakini unajiuliza kwenye nyakati ambazo wao wanatakiwa kuisupport timu yao kwa ukubwa, si ndio?
Ndo wanaanza kuomba iwe bure.
Yaani kwenye muda ambao timu inawahitaji zaidi wamekuwa hawaonyeshi vitu kama hivyo, si ndio? Lakini kwenye vitu ambavyo ni vya bure wanavipenda.
kuna
Kwa mfano labda kwenye,
Utupe mifano sasa, yani
kwa mfano, si ndio? Labda ikitangazwa supu utawaona wengi sana fronti, si ndio?
Wanajitokeza wengi.
Lakini kutoa 5,000 kwenda kuisapoti Yanga kwenye mechi ambayo ni ya muhimu, mtu hayuko tayari, si ndio? Utakumbuka Yanga imefanya vizuri sana, si ndio? Imekuwa let's say bingwa mara 4 mfululizo, si ndio? Timu yao ni nzuri, si ndio? Lakini angalia namna ambavyo mashabiki wao wana contribute kwenye timu yao, si ndio? Kwa maana ya kwa mfano Yanga wametambulisha jezi msimu huu, si ndio? Lakini angalia idadi ya mashabiki ambao wamenunua jezi ya Yanga, si ndio? Njoo labda compare na mashabiki ambao wamenunua jezi za Simba, si ndio? Obvious, ukifanya tu research ndogo utagundua kwamba Simba ameuza jezi nyingi sana kuliko Yanga, si ndio?
Na Yanga wangetakiwa waisupport sana timu kwa sababu ina mafanikio misimu minne mfululizo.
Na inafanya vizuri, si
si
Yeah.
ndio?
hao, yani hao mashabiki wa Yanga wanashindwa hata kujaza uwanja wa KMC.
Lakini